Ebana, dirisha la usajili linazidi kupamba moto. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA yeye anasema usajili bora siku zote ni kubakisha wachezaji wako bora. Jose Mourinho, utabiri wangu wa top 4 msimu huu unatoka mapema kabisa. Young Africans ni bingwa, Azam FC nafasi ya pili, Simba Sports Club nafasi ya tatu, nafasi ya nne JKT Tanzania. Huo ni utabiri kutoka kwa Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, akitabiri msimu huu mapema kabisa wakati wa usajili. Young Africans amewapa ubingwa, Azam nafasi ya pili, Simba amewatupa nafasi ya tatu, nafasi ya nne yupo JKT Tanzania. Msikalili, football is very unpredictable na dynamics, kwa sababu wanaocheza na kuchezesha ni watu, so anything can change anytime. Msimu uliopita nilienda na Simba Sports Club kwenye ubingwa kwa sababu Young Africans waliondokewa na Feitoto, Fiston Kalala Mayele na Mwalimu Nabi. Sasa hivi lakini Young Africans wameonyesha uwezo mkubwa sana kiutawala, kukopi na hayo mazingira wamekuwa mabingwa. Kuelekea msimu ujao wamebakisha mastaa wote na wameongeza wengine mastaa. Miguel Gamondi amebaki pia. Kumbuka Azam FC wamempoteza Prince Mpumelelo Dube na Kipre Junior, lakini Faisal Salum Abdalla anabaki na wameongeza vyuma vingine plus Yusuf Dabo bado yupo kikosini. Msimu uliopita Simba Sports Club wameshika nafasi ya tatu na kwa kiasi kikubwa wanaonekana kuingia kwenye mabadiliko makubwa, transition period. Wachezaji wengi wapya kwenye kikosi cha kwanza na kocha mpya pia, na wao wanaweza kutupa surprise. This is football. JKT Tanzania kama wangetumia vizuri nafasi ambazo wametengeneza msimu uliopita, ilikuwa ni timu ya top 4, sio kucheza playoff. Nafuatilia usajili wao kwa ukaribu sana na wamepata kocha mzuri Hamad Ali ambaye alikuwa Tanzania Prison. Kwa hiyo usajili bora siku zote ni kubakisha wachezaji wako bora, alisema Jose Mourinho baada ya Simba kumtambulisha Abdulrazak Hamza mwenye umri wa miaka 21 kuwa mchezaji mpya ndani ya Simba Sports Club. Anaingia Lameck Lawi 18 miaka, Joshua Mutale 22, Jean Charles miaka 22 na Steven Mukwala miaka 24. Wilson ORUMA anasema nimeambiwa mzee atakayesajiliwa Simba Sports Club msimu huu atakuwa na miaka 26. Kwani Simba Sports mnatakaje kwa msimu wa 2024? Ili hali alishatoa utabiri wake ya kwamba kwa msimu ujao ambao utaanza kutimua vumbi kuanzia mwezi wa 8 2024 2025, mabingwa kwake yeye ametabiri ni Young Africans, nafasi ya pili ni Azam FC, nafasi ya tatu ni Simba Sports Club, nafasi ya nne ni JKT Tanzania. Nafasi ya kwanza hadi ya tatu zitabaki kama msimu uliomalizika. Sababu kubwa ya yeye kuwapa ubingwa Young Africans ni kitu kikubwa kwamba wamebakisha wachezaji wao wote ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza waliokuwa nao kwenye msimu uliomalizika, na hadi kocha Master Miguel Gamondi ambaye walikuwa naye. Simba Sports Club wapo kwenye transition period, wapo wanajenga timu, wanatengeneza kikosi kipya. Wachezaji wengi wanaoingia Simba Sports Club ni wapya. Ina maana kwenye kikosi cha kwanza watakuwa na wachezaji zaidi ya 6 hadi 7 watakaokuwa wakianza kama wachezaji wapya kwenye msimu huu mpya ambao utaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo Simba huenda wakatupa surprise. Tunajua football is very unpredictable kwa sababu wakati wote matokeo yanaweza akapinduka. Yule uliyetarajia ndiye yule usiyetarajia akawa siye. Ndiyo pale ambapo anasema msimu uliopita aliwapa ubingwa Simba, lakini wamejikuta nafasi ya tatu, na msimu huu ameamua kwenda na Young Africans. Je, utabiri wa Wilson ORUMA mzee wa Jambia mwisho wa msimu na usajili huu ambao unaendelea kufanywa na hizi timu zote, nani anakwenda kuchukua ubingwa? Nani anaenda kutoa taji la NBC kwa mara nyingine tena? Ni Young Africans kwa mara ya 4 au ni Azam ama ni Simba Sports Club anakwenda kurejea kwenye safari ya matumaini ya kuendelea kukusanya vikombe vya ligi kuu Tanzania bara? Tuandikie wewe utabiri wako, unamuona nani anakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu msimu 2024 2025 kwa utabiri wako, ikiwa tayari tumeshaona baadhi ya maingizo mapya kwenye vikosi.